Jua kilichowaleta, umeshindwa kujua mahali alipo Miraji.
Damilola, usinilazimishe nikafanya kitu kibaya dhidi yako. Tambua kama upo katika himaya yangu, nina uwezo wa kukufanya kitu chochote kile.
Ulichofanikiwa wewe labda ni kuniweka kwenye hii dawa yako. Tofauti na hapo huna cha kunifanya kingine.
Waya.
Babu, Mati amepotea. Babu, mimi naomba umruhusu tu huyu aende. Tukifanya masiara tutajikuta tumepotea wote.
Mwisho wa hili swala ni huyu binti kukaa mbali na Mati. Tofauti na hapo hakuna kitakachobadilika.
Umefikia wapi Melissa?
Nipo karibu na kulikamilisha jambo hili baba.
Hakikisha unalikamilisha hili kwa haraka na dada yako unamkomboa.
Niambie Mwasiti.
Shoga yangu, hili swala linaonekana sio zuri. Damilola anajua Miraji na Mati walipo, na inavyoonekana amefanya kupanga kitu kibaya.
Tunafanyaje sasa Mwasiti?
Hata wewe hauko salama, na kutumia maelekezo ya nilipo uje. Sawa?
Sawa sawa.
Usiogope. Nimekuita huku kwa ajili ya usalama wetu. Mganga kuna dawa amefanya kwa ajili ya usalama wetu.
Na yule ni nani?
Yule anaitwa Damilola. Ndio jini ambaye anatusumbua. Mganga aliamua kumuita ili atuambie anataka nini.
Mbona haonyeshi kutisha kama tunavyosimuliwa?
Atishi wakati unaogopa. Mungu kawapa uwezo wa kujibadilisha katika maumbile tofauti tofauti. Leo amebadilika ili kufanana na sisi.
Kangira mbango, ae kangira mbango, ao kangira mbango, ae kangira mbango, ao kangira mbango, ae kangira Mama kangira mbango, kangira mbango, mama kangira mbango, ae kangira mbango, mama kangira mbango, ao kangira mbango, mama kangira mbango, kangira mbango, ae kangira mbango, kangira mbango, mama kangira mbango, ao kangira mbango, mama kangira mbango.
Sijaja hapa kwa ajili ya kugombana na nyinyi. Naomba mmwachie Damilola, vinginevyo nitawafanya kitu ambacho hamtaamini. Hii shingo ya huyu mtu nitaigawanya kama binadamu wanavyochinja kuku. Ni vyema ukae mbali na hii vita, kwani hautaiweza.
Kuna haja ya kuendelea kulia wala kutoa machozi. Mpaka sasa nazungumza na nyinyi, Mati naye yuko mikononi mwa hawa majini, na muda na wakati wowote naye anaweza akauawa.
Babu, tafadhali samahani. Naomba nisaidie, msaidie Mati. Sitaki Mati naye afe. Mama.
Unakusudia kufanya nini Melissa?
Kukamilisha mpango wa baba dhidi yako na wanadamu.
Sijakuelewa. Mpango wangu dhidi ya binadamu?
Kabla ya wito wako, baba aliniita na kuniambia hapendezwi na unachokifanya, hivyo alitaka utulie nyumbani. Huu ndio alopelekea yote mpaka yatokea.
Unataka kumfanya nini?
Kila lilotamkwa na baba lazima litimie. Kila jambo lina mpango Damilola, na kila kinachotokea hapa kipo kwenye mpango. Udondosha pete yako kwa mganga.